Leo naenda kukupa listi fupi ambayo inayotaja wasanii waliopokea tuzo nyingi zaidi hapa Afrika kuliko wasanii wengine. Najua baada ya kukutajia hivi utakuwa umejitengenezea nadharia kichwani mwako, labda msanii huyu au msanii yule ndo ameweza kupokea tuzo nyingi kuliko wasanii wengine. Ila hawa ndio wasanii watano bora walioweza kupokea tuzo nyingi hapa Afrika. Nikianza na msanii wa kwanza. Msanii wa kwanza aliyeweza kupokea tuzo nyingi zaidi amejinyakulia tuzo 110, na msanii huyu hatoki nchi nyingine bali anatoka Nigeria. Je, ni nani? Msanii huyu kwa majina anaitwa Davido. Davido ameweza kuwa na ushawishi mkubwa sana katika bara hili la Afrika kwa kuzungumzia wasanii wanaoimba mziki wa kawaida, yani sio hip hop. Kutokana na ujumbe wa nyimbo zake kuwa nzuri sana na kuwashirikisha wasanii mbalimbali kutoka Afrika na nje ya Afrika, basi kutokana na hivyo ameweza kujisaulia mashabiki wengi sana. Ndio maana hata katika mtandao wa Instagram ndiye msanii anayeongoza kuwa na followers wengi sana hapa Afrika. Yeye ana followers milioni 19.6 mpaka sasa, huku akiwa na ufinyu wa subscribers katika akaunti yake ya YouTube. Katika akaunti yake ya YouTube ana subscribers milioni 2.37. Sijui ni kwa nini kuna utofauti mkubwa sana katika akaunti yake ya Instagram na YouTube, maana Instagram ina wafuasi wengi na YouTube ina wafuasi wachache. Tukiachana na hiyo, tuendelee na ile listi yetu ya kuweza kuwataja wasanii watano walioweza kupokea tuzo nyingi hapa Afrika. Msanii wa pili anatoka nchini Ghana. Je, ni nani? Msanii huyo anakwenda kwa majina ya Sarkodie. Sarkodie ameweza kujinyakulia tuzo 103 kutoka mabara tofauti tofauti. Kwa Watanzania nadhani watakuwa wanamkumbuka msanii huyu. Msanii huyu ameshawahi kufanya ngoma na Harmonize ambayo ilikwenda kwa jina la DM Chiki. Harmonize aliweza kujizolea umaarufu sana katika kipindi hichi alichoweza kufanya ngoma na nguli huyu na msanii wa hip hop bora kabisa hapa Afrika. Ukiachana na hizo tuzo zake 103, msanii huyu pia ana ushawishi wa kiasi chake katika mitandao ya kijamii. Wakati katika akaunti yake ya Instagram ana followers milioni 4.3, huku katika akaunti yake ya YouTube ana followers 713,000. Sijui ni kwa nini wasanii hawa wengine, ukiondoa msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz, hawa wengine wameweza kuwa na wafuasi wachache sana katika mitandao hii miwili ya kijamii. Bila kusahau Sarkodie ndiye msanii bora wa muda wote wa hip hop katika bara hili la Afrika, akifuatiwa na akina Cassper Nyovest, Khaligraph Jones, AKA na wengine kibao. Tuendelee na listi yetu ya kutaja wasanii watano bora waliojinyakulia tuzo nyingi sana hapa Afrika. Kumbuka, msanii wa kwanza nilikwambia ni Davido, ana tuzo 110, na msanii wa pili nimekwambia ni Sarkodie, ana tuzo 103, huku msanii wa tatu ameweza kuwa na tuzo 79 alizoweza kujinyakulia kutoka mabara tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti. Msanii huyu anatoka nchini Nigeria na msanii huyu anakwenda kwa jina la Wizkid. Nadhani hamna haja ya kumwelezea msanii huyu, maana wengi wetu tunamfahamu kiundani zaidi, japokuwa Ushawishi wake na yeye katika mitandao ya kijamii sio mkubwa sana, ila anajitahidi katika mtandao wa Instagram ana followers milioni 12, ingawa katika akaunti yake ya YouTube ana subscribers milioni 1.63. Huku namba 4 ya wasanii walioweza kujinyakulia tuzo nyingi zaidi hapa Afrika ikishikwa pia na msanii kutoka Nigeria. Mpaka sasa nimeshakutajia wa Nigeria watatu na Mghana mmoja. Msanii huyu namba 4 anakwenda kwa jina la Two-Face 2Baba. Huyu bwana Two-Face 2Baba amejinyakulia tuzo 74 kutoka nchi mbalimbali hapa Afrika na mabara tofauti tofauti. Pia ukitazama ushawishi wake katika mitandao ya kijamii sio mkubwa sana kama wasanii wengine. Msanii huyu Two-Face ana followers milioni 6.3 katika mtandao wa Instagram, huku katika akaunti yake ya YouTube ana followers 283,000 tu. Hicho ndo kitu kinachoweza kufanya msanii huyu katika listi ya wasanii watano kuwa ndiye msanii mwenye ushawishi mdogo zaidi katika mitandao ya kijamii, Two-Face 2Baba kutoka Nigeria. Sasa tuendelee, tumtaje msanii wa tano, msanii wa mwisho kabisa katika listi yetu hii ya leo. Bwana huyu ni msanii aliyevunja rekodi nyingi sana za mtandao wa YouTube kwa hapa Afrika. Nadhani akilini mwako jina linakuja, jina linakataa. Ndo huyo huyo, si mwingine, mwamba kutoka Tanzania, mkali wa mziki na King of Afrika Mashariki ni Diamond Platnumz. Ana tuzo 64. Tuzo hizi ameweza kuzipata ndani ya miaka yake 10 ya mziki. Pia ndiye msanii anayekimbiza kutoka Afrika Mashariki na Kati kuwa msanii mwenye subscribers wengi zaidi kuliko msanii yoyote yule. Yeye ana subscribers milioni 5 na pia ana followers milioni 12 katika mtandao wa Instagram. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram mfalme ni Davido, na katika mtandao wa YouTube mfalme ni Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Kumbuka nimekutajia wasanii watano walioweza kuchukua tuzo nyingi sana mpaka sasa hapa Afrika, watatu wakiwa wanatokea Nigeria, mmoja akiwa anatokea Ghana na mwingine mmoja akiwa anatokea Tanzania. Watatu wa kutokea Nigeria ni Davido, Wizkid na 2Baba. Mmoja anayetokea Ghana ni Sarkodie na mwingine anayetokea Tanzania ni Diamond Platnumz. Kwa leo tufikie tamati, tukutane katika matukio mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele inayotokea mbele yake ili matukio mengine yote nitakayoweza kukuwekea uweze kuyapata kwa wakati. Nashukuru. Chao.